Juhudi hizi zilizofanywa na serikali ya kuongeza bajeti ya Bodi ya Mikopo ya Elimu imeiwezesha SUZA kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka wanafunzi 5,000 mwaka 2020-2021 hadi 7,045 kwa mwaka wa masomo 2023-2024, pamoja na kuongeza programu nne za masomo kwa ngazi za shahada na uzamili. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inaendelea kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo na kwa wakati unaofaa. Lengo ni kuona kila mwenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu anafanikiwa kutimiza ndoto yake, na serikali inaendelea kupata wataalamu wazalendo wa kutosha ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, serikali imejikita katika kuboresha ubora wa elimu kwa kutoa mafunzo endelevu kwa wahadhiri na watumishi waendeshaji wa SUZA kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuleta programu bora na zinazokidhi viwango vya kimataifa. Kwa mwaka wa masomo 2024-2025, serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Zanzibar imetenga jumla ya shilingi bilioni 33.4 kwa mikopo ya wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 8,870 watapatiwa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Zanzibar, ikiwemo wanafunzi 4,573 wapya na 4,297 wanaoendelea na masomo. Takwimu hizi zinaonyesha ongezeko la wanafunzi 2,716 ukilinganisha na jumla ya wanafunzi 6,154 waliopatiwa mikopo mwaka uliopita wa 2023-2024. Hili ni ongezeko la asilimia 44. Aidha, kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuwapatia mikopo wanafunzi 1220 wanaosoma ngazi ya diploma katika vyuo mbalimbali Tanzania. Dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha SUZA ilikuwa ni kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia elimu ya juu. Katika kutimiza dhamira hiyo, serikali ya awamu ya nane imepitisha mpango kabambe, yani master plan, wa kuimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika elimu na utafiti. Mpango huu umejielekeza zaidi kwenye mikakati thabiti ya kuboresha miundombinu, kuwaajiri wahadhiri wenye sifa na kuboresha mazingira ya utafiti na uvumbuzi. Serikali imewekeza pia katika teknolojia ya kisasa na vifaa vya maabara ili kuwapa wanafunzi na wahadhiri mazingira bora ya kujifunza na kufundishia.